Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Tanzania yasema waliodhani kuwa posta imekufa watasubiri sana, kwani posta inakwenda na wakati. Na leo mashinani tunakwenda Sri Lanka kuona hatua ya mwalimu kuhakikisha wanafunzi wake wote wanasoma wakati huu wa janga la COVID-19. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka 2021, siku ya mtoto wa kike duniani. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada, leo ni mada kwa kina, ambapo leo tunakwenda nchini Tanzania kumulika huduma za posta kwa kutambua kuwa mwishoni mwa wiki ilikuwa siku ya posta duniani. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Leo ni siku ya mtoto wa kike duniani, maudhui yakiangazia kuhakikisha hawaachwi nyuma kwenye masuala ya kidijitali. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake wa siku hii amesema wasichana wakijengea uwezo wa kufikia uwezo wao kamili, kila mtu hufaidika. Ameitaka jamii kuwaunga mkono katika utofauti wao na kuwaongezea uwezo katika kutafuta suluhisho kama waleta mabadiliko ya kidijitali na kushughulikia vizuizi wanavyokabiliana navyo katika masuala ya kidijitali. Kwa upande wake, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya wanawake UN Women limetaka jamii kuwekeza kwenye masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati au STEM kwa wanawake na watoto wa kike ili kuwajengea kujiamini na usalama kama viongozi wa mageuzi ya kidijitali. Nako nchini Tanzania, shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi duniani UNFPA na ubalozi wa Finland wamezindua mpango wa miaka 3.5 wa kuongeza usawa kwa wanawake na wasichana pamoja na watu wenye ulemavu. Mradi huo unatarajia kutekelezwa Tanzania bara na visiwani Zanzibar. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, tunakwenda Sri Lanka kuona hatua ya mwalimu kuhakikisha wanafunzi wake wote wanasoma wakati huu wa janga la COVID-19. Tafadhali baki nami.
Katibu mkuu wa sasa Antonio Guterres alichaguliwa mwaka 2017. Alikuwa wa kwanza kuchaguliwa kupitia mchakato uliohusisha mjadala wa umma na majadiliano.
We need to have more women in governments, in the municipalities, in the administration.
Aliahidi kufanya kazi kwa ajili ya amani, maendeleo, usawa wa kijinsia na mageuzi.
Today's complex challenges can only inspire a humble approach. And this requires the Secretary General to maximize the unique convening power of the UN, to redouble efforts for the surge in diplomacy for peace, to foster trust, build confidence, identify areas of convergence, mediate in good faith, and constantly bring people together.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, mwishoni mwa wiki ulimwengu umeadhimisha siku ya posta duniani, ambapo Umoja wa Mataifa umesema hata wakati janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 lilipotikisa ulimwengu kuanzia mwaka jana, posta iliweza kusaka mbinu bunifu ya kuendelea kutoa huduma zake kwa jamii. Ni kwa kuzingatia mbinu hizo, ujumbe wa mwaka huu ni ubunifu ili kujikwamua. Je, ni kwa vipi posta inakuwa bunifu ili iweze kuendelea katika zama za sasa za teknolojia? Assumpta Massoi anamulika nchini Tanzania. Kwako Assumpta.
Katika ofisi za posta jijini Dar es Salaam nchini Tanzania tumekutana na wananchi wakisaka huduma na ndipo wakatoa maoni yao kuhusu huduma za posta hivi sasa.
Zamani kwa lazima labda utoke Rita uende Brela, kuna kutembea, kupoteza muda, ukapange foleni, lakini kitendo cha huduma hizi kupatikana katika eneo moja wamerahisisha sana, kwa sababu kwa mfano umetoka dirisha la Brela hapo hapo labda unaingia Rita, yani hapo hapo tu unasogea hatua moja kwa katika dirisha lingine.
Fanya huduma zangu za bima ya afya, kukata bima ya afya, lakini nahitajika labda niwe na cheti cha kuzaliwa lakini kina matatizo, basi naweza kwenda dirisha la pili, napata huduma zangu pale Rita, napata cheti cha kuzaliwa, narudi bima ya afya, napata huduma zangu kamili.
Hakika ubunifu ndio msingi wa huduma za posta ambazo kwa mujibu wa shirika la posta la Umoja wa Mataifa UPU, nyaraka ya kwanza inayotambulika kuwa ya posta ilibainika huko Misri na ni ya mwaka 255 kabla ya kuzaliwa Kristo. Sasa huduma za posta Tanzania zinabadilika vipi na wakati? Dr. Ashatu Kijaji, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, anafunguka.
Posta ni huduma zilizoanza miaka ya 1800. Kwa hiyo unaweza ukasema zimepitwa na wakati, lakini tuna msemo unaosema muda unabadilika na wanaobadilika nao ndio wanaishi. Kwa hiyo kile kinachobadilika na wanaoishi ndani ya mfumo unaobadilika nao wanabadilika, moja ikiwa na shughuli zetu za posta. Tumeona sasa bidhaa, mtu anakaa Tanzania anatoa oda yake ya bidhaa labda China au taifa jingine lolote ili aweze kuletewa bidhaa hizo. Miaka ya 1800 ilikuwa haiwezekani. Lakini sasa kwa ukuaji wa teknolojia tunaongelea uchumi wa kidijitali, tunaongelea posta ya kidijitali, tunaona kuna utofauti mkubwa na mambo yanafanyika kiurahisi kwa kutumia mifumo yetu ya kidijitali na kwa kutumia teknolojia inayokuwa kwa haraka. Tunaona shirika letu la posta limekuwa mstari wa mbele kabisa, limekuwa likienda sambamba na mabadiliko yanayotokea ndani ya taifa na ndani ya dunia yetu, hasa maendeleo ya kiteknolojia. Ndio maana tunaona ubunifu mbalimbali. Ni juzi tu tumezindua duka mtandao. Kwa hiyo posta mtandao ambayo ni rahisi, tunaona wananchi wanaendelea kufanya kazi yao kwa urahisi kabisa kupitia huduma za posta ambazo ni posta ya kidijitali kwa sasa. Ukuaji wa biashara mtandao nimeshasema, tunasema e-commerce imekuwa na posta yetu inakimbia nayo kwa mfumo huo. Kwa hiyo ni posta mpya, posta ya kidijitali, posta inayokwenda na mabadiliko ya teknolojia ya siku hadi siku.
Waziri Kijaji akazungumzia pia ubunifu wa shirika la posta katika kusongesha malengo maendeleo endelevu SDGs, hususan lengo namba 3 la afya bora na ustawi wa jamii.
Kwenye huduma za afya na ustawi wa jamii tunaona shirika letu la posta likishirikiana na taasisi ya Bill Clinton Foundation katika kusafirisha damu salama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hii tunaona kwa mchango huu wa posta kushirikiana na taasisi hizi, eneo hili la afya ni rahisi sasa damu salama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Tunavyojua damu inahitajika maeneo mengi, lakini unaweza kukuta damu inahitajika mkoa X kuwa mkoa Y ndo unazo damu. Kwa hiyo tukitumia posta yetu na hasa kutumia drones ambazo tumeanza kuzitumia ndani ya shirika letu la posta kusafirisha damu salama. Kwa hiyo tunaona kabisa mchango ni mkubwa, na kupitia posta yetu sasa tunaona katika sekta ya afya tunakwenda kufanikiwa kufikia lengo hili la afya njema na ustawi wa jamii ambalo ni lengo namba 3 la malengo endelevu ya dunia.
Na vipi basi ubunifu katika lengo namba 8 la kazi na ukuaji wa uchumi? Kwako Dr. Kijaji.
Tunaona kabisa shirika la posta limeanzisha programu nyingi za kuzifanyia shughuli zake katika maeneo ya mtandao. Inatengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania, inatengeneza ajira kwa akina mama wa Kitanzania, na hawa ni wa Kitanzania wakishirikiana na dunia, mataifa mbalimbali. Wanatengeneza ajira kununua biashara, wanatengeneza ajira kutengeneza mitandao mbalimbali, kuona kwamba ni jinsi gani tunashirikiana na dunia na katika ukuaji wetu tunatengeneza kazi nyingi na ukuaji wetu wa uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja na taifa letu tunaona tunakwenda kufikia kupitia shughuli zetu hizi za posta. Na katika hili tunaona tulipoanza huduma za kidijitali internet maeneo mengi ya taifa letu, ilikuwa mtu anakuambia ukitaka kupata internet ya bei rahisi na ambayo ni salama, nenda posta. Kwa hiyo tunaona kabisa mchango wa ofisi ambazo ziko Tanzania nzima kwenye wilaya zetu ndani ya taifa letu. Tunaona internet centers ziko pale, vijana wa Kitanzania wamejifunza kutoka posta kwenda kuanzisha centers nyingine za kutoa huduma za internet na ajira tunazitengeneza.
Waziri Kijaji akatamatisha kwa kufafanua maudhui ya siku ya posta mwaka huu na utekelezaji wa malengo endelevu.
Lengo namba 9 na lengo namba 10 la maendeleo endelevu ambalo linaongelea ubunifu, Viwanda na miundombinu katika kuongeza usawa. Kama tunavyofahamu, kauli mbiu ya siku ya posta duniani mwaka huu ni ubunifu kwa posta endelevu. Kwa hiyo nayo tunaiona hapa, sekta yetu hii ya posta imeweka vituo mbalimbali vya intaneti katika ofisi za posta kwa maeneo yote ya taifa letu, na matumizi haya ya teknolojia mpya yanawezesha Watanzania wenye viwanda vidogo vidogo kusafirisha bidhaa zao wanazozihitaji kwa ajili ya kwenda kuzichakata kutengeneza bidhaa za mwisho kuweza kufikiwa kwa wakati. Kwa tunaona kabisa posta yetu kwa ubunifu walioingia tunakwenda kufikia malengo haya, lengo namba 9 na lengo namba 10 kwa ubunifu viwanda vyetu na katika kutengeneza miundombinu na kuongeza usawa katika maisha ya Watanzania.
Shukrani sana Assumpta Massoi na Dr. Ashatu Kijaji, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari nchini Tanzania, kwa ufafanuzi huu. Na zaidi ya yote, shukran kwa Eshe Muhidin wa shirika la utangazaji Tanzania TBC kwa kufanikisha mada hii kwa kina. Na sasa ni mashinani na kukutanisha na Sivajin Seyaraj. Huyu ni mwalimu wa shule ya sekondari nchini Sri Lanka, akielezea hatua alizozichukua ili wanafunzi wake wote waweze kupata masomo wakati huu wa janga la COVID-19 na baadhi ya shule zikiwa zimefungwa.
எந்த பிள்ளைகளுக்கு நான் அந்த digital contact
Kuna changamoto nyingi kufundisha wanafunzi wangu kwa njia ya simu za kiganjani. Si wanafunzi wote wanaweza kusoma kwa mtandao kwa sababu ni wanafunzi wanne tu ndio wenye simu janja. Nilitaka kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaweza kuendelea na masomo yao, kwa hiyo nilianza kushirikiana na e-Kural au huduma za Kalvi Kural zinazotolewa na televisheni ya taifa. Idadi kubwa ya wanafunzi wangu wana televisheni nyumbani, kwa hiyo naweza kuwapatia mwongozo kupitia programu hii ya televisheni. Ni rahisi zaidi kuwasiliana nao kwa njia hii.
இலகுவாக இருந்தது.
Hongera sana Mwalimu Sivajin kwa ubunifu huo. Nami kufikia hapo unaweka nukta ya HabarizaUN hii leo hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na vile vile unaweza ukasubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu. Hapo utapata habari mbalimbali kwa njia ya video, na vile vile tafuta ukurasa wetu wa Twitter. Zote hizo zinapatikana kwa jina la HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.